Bado tukiwa hapa Lancaster, Pennsylvania, tunaendelea na mahojiano na watu mbalimbali ambao wametoka katika jimbo zingine kufika hapa Pennsylvania kwa ajili ya sherehe itakayokuwa Jumamosi jioni majira ya saa 11. Lakini pia tunaye sister mwingine kwenye kamera, kwenye mic ni BIENVETV kutoka hapa nchini Marekani. Habari ya wakati huu?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Veronica, natokea Chicago na kwa sasa niko Pennsylvania. Yeah.
Leo tupo kileleni mwa mwaka huu. Umekuja ki Christmas, ki mwaka mpya, kimsiba au kiajeaje?
Okay, sababu ya mimi kuwa hapa kwa mida hii ni kwa sababu dada yangu iko na baby shower. So tumealikwa kwenye sherehe ya baby shower, ndio maana tuko hapa leo. Sikuja peke yangu, tulikuja wawili.
Ndio. Na kama leo mpo kwenye maandalizi ya baby shower itakayofanyika kesho tarehe 25, leo 25 mwezi huu wa 12. Mmekuja mmejipangaje kuhusiana na kualikwa kwenye sherehe hiyo?
Tumejipanga fresh, tumejipanga poa kabisa kwa sababu ukiangalia huyu ni dada yangu. Kwa hiyo unajua vile dada yako mtu wa ndani. Ya, kwa hiyo maandalizi yako poa kabisa. Yeah.
Hii ni baby shower ya ngapi kuizuria katika familia yako?
Hii ni ya kwanza mimi kuhudhuria kabisa. Yeah.
Unadhani kitu kinapokuwa hiki ni cha kwanza kinatakiwa kiweje ili labda baadaye kunaweza kukatokea kingine?
Cha kwanza kikiwa bora, vifuatavyo vitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo yanatumaini itakuwa bora na zitakazofuata zitakuwa bora zaidi kuzidi. Yeah.
Mara nyingi hatujazoea kuiona hii baby shower, na lakini pia vile vile inaleta mkanganyo katika baadhi ya jamii. Hivi mtu anaposema baby shower, baby shower ina maana gani hasa?
Baby shower ni pale ambapo mtu yuko mjamzito anategemea mtoto. Kwa hiyo ni kama sherehe ya kumkaribisha mtoto. Na nishagaona watu wanazifanya tofauti. Kuna wale wanaosubiri mpaka wajifungue kisha wanafanya sherehe, na kuna wanaofanya sherehe kabla hawajajifungua. Yeah.
Mwambie neno moja dada yako kuhusiana na hili la leo.
Nataka kumpongeza sana kwa sherehe hii ya kutarajia kumkaribisha mtoto. Tunamshukuru Mungu kwa sababu amemjalia, na unajua kutegemea mtoto sio mapenzi ya mwanadamu, ni mpaka Mungu akubariki. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu amembariki na mtoto, na yeah, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Umeshawahi kuishi nje ya Marekani?
Ndiyo, mimi ni Mwafrika.
Hili huwa linafanyika nje ya hapa?
Nje ya Marekani, kama nilivyotangulia kusema, nilisema kuna aina mbili za kusherehekea baby shower. Kuna wale wanaosherehekea wakati mtu bado ni mjamzito, na kuna wanaosherehekea akishajifungua. Kwa hiyo from what I know, kwenye natoka ni watu walikuwa wanasherehekea wakishajifungua, wakishaona mtoto then wanasherehekea. Yeah, kwa hiyo yeah, sio kitu kigeni.
Basi sema na wale ambao umeweza kuwaacha kule ambapo umetoka.
Cha kwanza na wasalimu wote. Cha pili nawapenda and nawakumbuka. Ni tuko mbali mbali, natoka Afrika na hapa niko Marekani, kwa hiyo kuna umbali. So yeah, nawakumbuka na nawapenda. Yeah.
Lakini pia wapo watazamaji wa BIENVETV wanaokufuatia majira kama haya, neno kwao.
Okay, kwa mida hii ya saa 6 nataka kuwaambia wafuatiliaji wote wa BIENVETV waendelee ku support Hii channel wa like, wa share, wa comment and wa subscribe na wenzao ili kupata video na taarifa nyingi kutoka kwenye hii channel. Yes.
Umeingia leo, unaondoka kesho au
Amna, nimeingia leo asubuhi lakini narudi tariki 30. Kwa hiyo niko hapa kwa muda wa siku kama 5 hivi au 6. Yeah.
labda kwa wakati mwingine tukapenda kuzungumzia maisha ya Chicago, unaonaje?
Utofauti wa hapa na Chicago?
Ikiwezekana wakati mwingine labda kesho, kesho yake tukapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na maisha ya Chicago. Nafasi ipo?
Yeah, nafasi ipo. It depends na kitu gani ambacho nataka kujua kutoka Chicago. So yeah, kama unataka kuuliza swali you need to be specific kama unahitaji kujua kuhusu kitu gani. Lakini kwa ufupi naweza nikasema kuhusu mazingira, sijui kuhusu hali ya hewa, mazingira tu ni yale yale, baridi ni hivyo hivyo, kila kitu ni hivyo hivyo. Lakini ukirudi kwa mazingira ya jiji, kuna utofauti mkubwa sana. Kwa hiyo ya kiufupi, kwa kama unataka like uko na swali zenye unataka zijibiwe specifically, uziulize na mapoints, so ndo nitajibia.
Asante kwa nafasi yako. Heri ya Christmas.
Heri ya Christmas na mwaka mpya jamani. Bye.